PNU's Peter Munya. That's Meru. And of course, let's take a look at the general map again of 2017, because we're crossing over right now to my colleague Bahaj in Kisumu. Bahaj, I told you yesterday, you speak too much Kiswahili in the county of Kisumu. What's happening? More declarations have been made today. Tell us the latest from where you are.
Oh, Ken Mijungu, my good brother, you have put me on standby for 30 minutes yawa. But it's okay. In the line of duty we have to remain strong. For now, niruhusu nijigambe na lugha tamu zaidi barani Afrika, lugha ya Kiswahili kitukuzwe ama namna gani? Muda ni mchache, mambo ni mengi. Naam, ni siku tatu hivi sasa tangu uchaguzi mkuu ufanyike, na sisi tukikujia mubashara kutoka kaunti hapa ya Kisumu. Sasa leo ilikuwa ni siku ambayo tumetembea hapa na pale katika sehemu ili tupate mkusanyiko wa jinsi mambo yalivyo kwa wananchi na wale wapiga kura, haswa baada ya shughuli kuonekana zimesimama katika muda huu wote tangu wapige kura. Tatizo wanasubiri kwa hamu matokeo ya uchaguzi mkuu wa urais, kwa sababu matokeo mengine yote wameyapata. Basi leo tulirauka asubuhi na nataka tuzingatie jambo moja, jambo ambalo mpaka sasa baada ya siku tatu hapa Kisumu hali bado ni ya utulivu, hakuna vurugu lolote lililoshuhudiwa, na naweza kusema uchaguzi huu umeingia katika kumbukumbu za historia kwamba umekuwa wa amani zaidi kuwahi kutokea kwa wakazi wa Kisumu. Basi leo mapema tulikwenda katika eneo lile la Nyalenda na katika soko la Kilo Market kwenda kuangalia wakazi wako vipi, hali ya maisha inaendeleaje, biashara na uchumi wao. Lakini bwana, utasikitika kwa sababu tulikwenda kuona viduka vimefungwa, vibanda vile vya kuuza mboga vimefungwa, buchari zimefungwa. Tukiwauliza baadhi ya wale wakazi walioanza kujitokeza mwendo wa
All right, live pictures from the KICC. Bahaj, ndugu Bahaj, samahani sana, lazima tunge cross over kule KICC, lakini tunarudi kwako, lazima tuzungumze na wewe ukiwa huko sehemu za Kisumu. Ulienda Nyalenda, tuelezee zaidi Bahaj.
haya. Na pia kuna baadhi ya kina mama na wazazi wakilalamika bwana Chebukati atangaze matokeo kwa sababu hivi sasa watalipa nini ada ya shule ile karo ama ukipenda fees. Hivyo wamekuwa katika hali ya njia panda. Baada ya kutoka pale pia tulikwenda moja kwa moja katika eneo lile la Dunga Beach, na kule tulikwenda kuungana na wale wafanyabiashara. Na hakika kwa ushahidi tulipata kwamba zile mashua ambazo huwa watalii wa ndani ya nchi na nje huja wakaenda wakatembea kuangalia ziwa la Victoria, mashua zote ziko pale. Halafu hata wavuvi baadhi yao pia hawaendi kuvua baharini, yote wanasubiri matokeo ya uchaguzi. Lakini hata hivyo, huo ndo mkusanyiko wangu katika siku hii ya tatu hapa Kisumu, na hivi sasa basi napokeza kijiti kwake Brenda ili aweze kutuelezea na yeye pia upande wake alipambana naye pia. Bwana, kuna wale baadhi ya wanaume wanasema huduma za msingi nyumbani kwa wake zao hawapati, wamesema wake zao mpaka Chebukati atangaze matokeo. Brenda, haya yote yote Kisumu haya.
Baji, ni ukweli jinsi ulivyosema, wakazi wa Kisumu wanangoja Chebukati atangaze, na mtu yote ambaye amekuwa hapa Kisumu, ukiangalia nyuma yangu streets ziko empty.
Ndio.
Na ukiwa hapa Kisumu watu wamezoea streets zijae kama siku ya leo Friday, yani watu wanaingia katika ile mood ya weekend ya kujivinjari, lakini imekuwa ni huzuni kwao kwa sababu wanasema Chebukati hutaki kutangaza results tujue nani ameshinda, kama ni Raila Odinga ama William Ruto ambao ni wagombea wako na kura mingi katika hii general elections ya leo.
Ni kweli. Basi mimi naona Brenda sasa hivi nikuache uendelee na ile lugha ya Malkia ya Kiingereza.
Lugha Malkia ndio nimeingia nayo sasa. Ken, I mean, it's been a busy day here. Not really a busy day for residents, but a busy day for journalists who are actually out and about in Kisumu County just to try and gather information on how the residents of Kisumu County are feeling after already they know who is the next governor, the woman representative, the senator, and of course the members of parliament for the 7 constituencies that are here in Kisumu County. And of course, Ken, as I've told Bahaj, Earlier on, you've seen the pictures. Kisumu County always busy over the weekend, and it's empty. Residents are indoors, just trying to follow up on the presidential elections. And so many are asking, questioning why the media cannot relay the presidential elections. But this is a decision that was reached, based on media owners, so that you can have a uniformity when it comes to the presidential results. But Ken, let me hand it over to you.
Thank you, Brenda Zeda Radido, so much, and thank you, Bahaj. I'll be coming back to you guys. Stick around, stay around, be on the streets, because the county of Kisumu has reflected results. And Peter Anyang' Nyong'o, who was elected back in 2017, is the governor-elect of Kisumu County. I'll be coming to talk more about that. Let's cross over now to my colleague, Eric Latif, who has been very patient, just like Bahaj. Eric?
Thank you very much.